Sheria imepokelewa kwamba unaweza kuoga na mkeo chooni au si chooni, na kwenye ndoo moja mnaweza mkaoga. Mtume alikuwa akioga na mkewe Aisha katika chombo kimoja na ana janaba. Tumesema tu uchunge sharti za kuoga janaba. Umeosha viganja vya mikono miwili, umeosha tupu zako, umetawadha, alafu baada ya hapo mwashirikiana, mwaoga, kila mmoja anatia mikono yake anaoga katika chombo kimoja. Kwa hivyo ikiwa Mtume alioga katika chombo kimoja na mkewe, basi sisi angalia katika vyoo vyetu vilivyoendelea hivi sasa. Hapa wewe uko chooni, unaweza kuingia na mkeo hapa mkaoga mkachekeshana, watu wanasikia sauti zinatoka huko, watu wanachekeshana na mkewe, wagusa hapa wamsafisha mkeo kwenye mgongo na akusafisha, akupaka sabuni na mpaka sabuni, yani yale mahaba yananoga. Wambeba mkeo wamtia hapa na yeye akubeba akutia hapa, yani unaona mahaba mkitoka hapa, yani mnajisikia ni watu wapya kabisa. Leo kuna watu hajaoga na mkewe, utaka mahaba yapande vipi wewe? Toka uoane na mkeo hujaoga naye pamoja. Ukija akikwambia naja chooni, ukwambia usije huko bwana, usije huko bwana, tafadhali bwana, tutakosana bwana. Sasa na mke naye akioga, mkeo mumewe ameingia kwenye choo, anaanza kujistiri. Haya ni mambo ambayo kwamba yamepitwa na wakati. Kumbe Uislamu umeendelea. Mtume alikuwa akioga na mkewe. Wewe unataka kufanana na nani wewe? Unataka kufanana na nani? Vyoo hivi sasa vimekuwa ni vyoo vya, angalia shawa hii, unafungua shawa, unaoga hapo na mkeo yuko hapa na mwaogeshana mpaka mkimaliza tauli hii mwajiosha pamoja, hao mnatoka nje. Haya ndiyo maendeleo. Hebu sababu za kuzidisha mapenzi zipo, na kumbe sheria imetufundisha tusione kwamba ni maendeleo ya wazungu. Si maendeleo ya wazungu, ni Uislamu. Bado Uislamu hatujausoma na Muhammad ndiye ametufundisha Uislamu. Oga na mkeo uzidishe mapenzi.